Gents, maisha bila burudani hatuwezi kuenjoy. That's why mshikaji wako Wizzy MC 48 unaweza ukaniita Eman himself na kusogezea another episode ya Mheshimiwa Edition kwenye dakika klasiki za infotainment. Leo tuko na Hamisi Mohamed Mwijuma maarufu kama Mwana FA, ni mwanamuziki ambaye anaingia kwenye listi ya wasanii ambao walipambania muziki wa Bongo Flava tokea miaka 2000 na kufikisha hapa ulipo this time. Mwana FA amezaliwa Muheza, Tanga na amekulia huko, na elimu ya shule ya msingi aliipata katika shule ya msingi ya Mdote huko Muheza, Tanga. Sekondari pia akamaliza huko, huku akihakikisha mchongo wa elimu ya kidato anaumaliza kabisa. Mwana FA alijiunga na chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology kwa ajili ya masomo ya ngazi ya juu. Hata hivyo, alikatiza masomo yake miezi 4 tu baadaye ili kujiunga na elimu ya upili katika shule ya sekondari ya Ununio Islamic, akiendelea na mchepuo wa fizikia, kemia pamoja na hisabati. Hapa ndo tunaishi na ile kauli ya Doto Magari kuwa mtu si nyau. Aha, FA ni mtata sana kwenye kitabu, tena masomo ya sayansi hii kubwa sana, na kwa vyovyote lazima tumpe maua yake. Mwana FA alifanya stashahada ya juu ya uchumi kwa mwaka mmoja katika taasisi ya fedha. Baadaye akafanikiwa kufanya shahada ya uzamili ya sayansi ya fedha kutoka katika taasisi hiyo hiyo, na baadaye alihitimu taaluma ya usimamizi wa uchumi mwaka 2007, lakini pia ana cheti cha teknolojia ya habari ya shahada ya uzamili ya fedha kutoka Country nchini Uingereza. Huyu jamaa noma sana, kama ni shule imekaa, lakini pia vina vya mistari mikali ndo balaa zaidi. Mapenzi ya Mwana FA na muziki yalianza kuonekana tangu akiwa na umri mdogo, yani miaka 12 tu. Alianza kuimba akiwa shule ya msingi. Hapa kipaji kinaonekana kilikuwa kwenye damu ya Mwana FA kitambo. Mwana FA aliunda kundi lake la kwanza lililofahamika kama Black Skin mwaka 1995 ambalo lilikuwa na wanafunzi pamoja na washikaji zake kina Robin Rasi pamoja na Generics. Kundi hilo liliibuka washindi katika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya hip hop ya nyumbani kwao huko Tanga mwaka mmoja baadaye. Ila kwa bahati mbaya kundi hilo halikudumu kwa muda mrefu kutokana na washikaji kutengana baada ya shule, wengine kwenda kutafuta harakati za maisha na vitu vingine kama hivyo, kwani tunasemaga pesa ndo kila kitu. Ila unaambiwa mtu mzima Mwana FA aliendelea kukomaa kukuza kipaji chake akiwa katika shule ya upili na kuanza kutoa projekti zake kali za muziki mzuri ambazo watu walizipenda na kuappreciate alichokuwa anakifanya. Mwana FA kwenye karia yake ya muziki amefanya makubwa sana kutokana na projekti zake ambazo mpaka this time around bado zinafanya poa na kuendelea kuwafurahisha mashabiki zake ambao wanafuatilia game yake ya muziki. Kazi za Mwana FA alizozifanya kwenye karia yake ya muziki mpaka this time ni pamoja na Msiache Kuongea aliyomshirikisha Lady Jaydee, Jukumu Letu aliyomshirikisha mtu mzima Professor J, Dume Suruali aliyoimba na mwanadada Vanessa Mdee, Mfalme Weendelea Tu, Gwiji aliyomshirikisha Maua Sama na nyingine kibao. Albamu alizoziachia mtu mzima Mwana FA kwenye karia yake ya muziki mpaka this time ni pamoja na Mwana Falsafa aliyotoa 2002, Toleo Lijalo 2003, Habari Ndiyo Hiyo 2008 pamoja na Unanitega 2013. Mwana FA na msanii mwenzake lakini pia mshikaji wake anayefahamika kama AY waliwahi kupiga mkwanja mrefu baada ya kazi zao kutumika na watu wengine kinyume na sheria. Hii iliwafanya wafungue kesi ambayo ilisikilizwa ndani ya miaka 7 na baadaye walipata thamani kubwa ya mkwanja, yani bilioni 2 milioni 135. Sio poa mzee wangu. Mwana FA yuko na familia pia, alimuoa Bi Helga Mwinjuma ambaye ndo waifu wake na wamefanikiwa kupata watoto wawili. Mwana FA aliwahi kusema kuwa siasa ni sehemu muhimu ya maisha yake ya kila siku na kuwa mwanasiasa kwake ina maana kwenda kuwatumikia watu ambao watakuwa wamempa hiyo dhamana. Huu mchongo ukatimia mwaka 2020 Mwana FA alipoamua kuingia rasmi kwenye ulingo wa siasa hapa Bongo, na hii ni baada ya kuamua kugombea kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na akafanikiwa kushinda. Basi akadondoka mjengoni kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Muheza kule Tanga. Mwana falsafa yani FA this time washakula kitengo serikalini na ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo hapa hapa kwa Mama Kizimkazi, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbali na siasa, Mwana FA ni mfanyabiashara na mjasiriamali pia. Amekuwa balozi wa makampuni mbalimbali hapa Tanzania. Maneno yenye uhai ambayo amekuwa akiyazungumza sana mwana falsafa yani FA ni kwamba ukipitia hard life hakikisha watoto wako wana escape this situation. Tuzingatie sana hii quotation, ina kitu itatusave this time na baadaye pia. Leo kwenye dakika classic tumeishi na life ya mtu mzima mwana falsafa yani Mwana FA, msanii wa hip hop lakini pia mwanasiasa kijana zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Jina alilopewa na wazazi wake ni Hamisi Mwijuma. Unaweza kunisanua nani mwingine unatamani tumsogeze kwenye Mheshimiwa Edition next episode? I'm sure that utakuwa umeenjoy na umepata kitu cha kukufanya uendelee kupambania kipaji chako kama ambavyo tumeangalia story ya mtu mzima FA. Endelea kuzifuatilia dakika classic za infotainment. It's a man himself with MC 48. Until next time.
Dakika.